Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Umetamatika kati ya Yanga na Silver Strike. Mchezo umemalizika kwa bao 1-0, wenyeji Silver wakiondoka na ushindi wa bao 1-0. Young Africans wameweza kupoteza mchezo huo awali, mchezo ambao utakuja kumalizika Benjamin Mkapa. Kwanza tuanzie hapa Meja, ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo ulikuwa mgumu sana na ndio michuano ya kimataifa. Mchezo ulikuwa mgumu, lakini mwisho wa siku tumekosa matokeo. Tutajipanga kwa game ijayo, nadhani tena tukafanya vizuri, lakini kiukweli mchezo ulikuwa mgumu. Tumefanya kila kitu, tumeshambulia sana, lakini mwisho wa siku haikuwa bahati yetu na tumepoteza mchezo. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya game nyingine.
Unadhani labda shida ilikuwa wapi sasa? Labda mbinu za mwalimu zimechangia kwa Yanga kuweza kuwa na mchezo mgumu kupelekea kuto kupata matokeo mazuri hii leo, kwa maana ya mwanzo bora kuelekea katika mchezo wa marejeano.
Hapana, ukiangalia mbinu za mwalimu siwezi kusema ni tatizo, kwa sababu ukiangalia game ambayo tumecheza tumepata nafasi nyingi mpaka nafasi ya mwisho ambayo Pacome yeye tuseme kama yuko na goli ameshindwa kuscore. Mimi siwezi kusema mwalimu kwamba ana changamoto. Bado mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba kukosa matokeo leo ni kwa sababu eti mwalimu ana changamoto yote. Naamini kwamba hatukuwa na bahati, kwa sababu kuna wakati mwingine Waswahili wanasema lilia bahati usililie kujua. Unaweza ukawa unajua lakini mwisho wa siku bahati huna, ndio matokeo ambayo yametokea. Yes.
Kwa hiyo unaiona Yanga sasa ikiweza kuja kupindua matokeo haya na kwenda katika hatua inayofuata, kwa namna ukiwaangalia jinsi ambavyo wanacheza hawa Silver Strike.
Nakwambia leo hatukuwa na bahati tu, lakini kiukweli tulifanya mambo yetu, tulifanya kazi zote, tumepata nafasi nyingi, lakini tumeshindwa kuconcede goli kwa sababu ya tumeshindwa kupata goli kwa sababu hatukuwa na bahati. Katika maisha unaweza ukawa unajua sana, umesoma, lakini kama bahati hauna unajikuta uko tatizo la mwalimu mpaka bado sijaona. Mimi mpaka siku nitakapoona timu yetu haitengenezi nafasi, ndio naweza nikamtemu mwalimu kama ana changamoto. Lakini kwa hapa sasa hivi bado mimi nasema leo hatukuwa na bahati, tulifanya kila kitu, mwisho wa siku ndio hivyo.
Meja, kipi kimekwenda kuamua matokeo haya?
Wamecheza vizuri, wamecheza, ukiangalia walikuwa wanacheza kwa mipango. Michuano hii ya kimataifa kinachoangaliwa ni namna ambavyo unajipanga kwa ajili ya kuliendea jambo. Mwanzo walikuwa wanacheza compact. Wanakaba kwa nidhamu, wanashambulia kwa nidhamu. Mwisho wa siku wamepata nafasi ile ambayo sisi tulidelay baada ya kwenda kushambulia kwa pamoja, mwisho wa siku tukajisahau, ikapigwa ile kama tuseme kama counter, tukafungwa. Kiukweli wao walikuwa na mikakati yao ya kusema kwamba tunacheza hivi kwa ajili ya kutengeneza jambo. Kiukweli yote kwa yote wamecheza vizuri, wamedeserve kupata ushindi. Sisi tumefanya makosa ambayo yametugharimu, yametuhukumu. Kwa hiyo naamini viongozi na benchi la ufundi wanajua nini nini au kuna makosa fulani ambayo watatulia wayaseto ili tuwe bora zaidi kwenye mechi ya marudiano.
Na imani ya kwamba mtakwenda kufanya vizuri katika mchezo wa marejeano, na kipi kifanyike ili kuhakikisha kwamba mnavuka hapa na kwenda kwenye malengo ambayo mmejiwekea?
Hakuna guarantee ya sisi lazima twende kwenye hatua. Guarantee hiyo haina. Hakuna, na ndio maana leo ukisoma siku kwenye makaratasi inaonekana ni timu kubwa na tuna kila kitu, lakini mwisho wa siku umeona matokeo namna yalivyokuwa ya kikatili. Mpira una matokeo ya kikatili sana. Kwa hiyo hatuna guarantee kwamba lazima tuvuke, lakini naamini tutakapokuja hapa tutaonyesha namna ambavyo tunacheza, tutacheza kwa nguvu sana kwa ajili ya kuweza kupindua meza ili kuweza kwenda kwenye hatua inayofuata, lakini sio lazima, kwa sababu mpira hauna ulazima kwamba lazima eti Yanga apite kwenye nafasi yote. Tunacheza, lakini kilichoonekana leo ndio football imeamua.
Wanalalamikia kocha na ninyi mnamkingia kifua. Kipi kinafanya mpaka muendelee kuwa na imani na kocha huyu?
Ni mimi hapa nina imani na kocha kwa sababu nimeangalia timu namna inavyocheza, timu inavyoshambulia. Hatukuwa na bahati, tumepata nafasi nyingi, hata ile ya mwisho ukiangalia ambayo Pacome alikuwa anatakiwa kuscore, lakini mwisho wa siku akapiga kishuti mtoto, mpira ukatoka nje. Sababu unamlaumu kocha katika engo gani? Kwa kifupi mimi ninachokiona tujipange kwa ajili ya mechi nyingine, kwa sababu sasa tutapoteana poteana. Tukisema sasa hivi tuanze kufukuza kocha, tulete kocha mwingine, tutakuwa tunaanza mwanzo. Sasa sio kitu kizuri sana kwenye football, kwa sababu mpira unahitaji muda zaidi. Kocha kama kocha anatakiwa apewe muda. Sasa huyu kocha ana kama miezi miwili si mwezi mmoja, kwa hiyo tumuamini tu, anaweza akatufikisha nchi ya ahadi.
Ile FIFA break haijasaidia chochote kwa sababu hatujaona mabadiliko ya kiuchezaji. Ule mpira mgumu bado tunauona Young Africans kwenye finishing, kumalizia nafasi, kwa maana ya kwamba bado tatizo liko pale pale. Pengine hichi ndio kinapelekea mpaka watu wanaondoa imani na kocha na wana focus ama kupeleka pressure kwa uongozi ya kwamba kocha aondoke na hawamtaki, hawaoni matumaini dhidi yake.
Labda wewe ukiweza ukanisaidia, mimi pengine labda naangalia mpira kimapenzi sana. Wewe umeona tatizo ni nini? Yaani kwamba unavyosema kwamba tatizo ni kocha, kwamba timu haipigi pasi, Timu haishambulii, timu haitengenezi nafasi. Labda ukinisaidia hapo ndo naweza nikakupa jibu la lililonyooka. Sababu sijaelewa unaposema kocha ni changamoto, unatemu kwenye nini? Yaani wewe mpira unaangalia nini zaidi? Inaweza kuwa labda jicho lako la kuangalia mpira na mimi ninavyoangalia mpira labda tumetofautiana.
Finishing yao hata Young Africans tofauti na msimu ambao
Mzize Clement. Mzize! Attention please.